Mwanadamu hajui njia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kupitia mafunzo ya nani? Ya mitume. Na hili ni jambo ambalo ahlul bid'ah wengi hawalifahamu. Huwezi wewe kufanya ibada yoyote isipokuwa akija mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala akufundishe wewe namna ya kufanya ile ibada. Sijui mnifahamu. Sisi hatuswali swala tano isipokuwa baada ya kuwa tulitumiliziwa mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sisi namna ya kuziswali zile swala tano, sivyo? Ni hivyo. Hatufungi mwezi wa Ramadhani kila mwaka isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufundisha. Tuchukulie kwa mfano hayuko Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutajua kama Ramadhani yafungwa? Tutajua kama kuna swala tano? Yote haya tuwezi kuyajua mpaka tufundishwe na nani? Na mitume wa Allah alayhi salatu wasallam. Kwa sababu mitume wa Allah ahkam hizo wanazotufundisha wamezitoa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahi ukateremka kwao na wao wakafikisha kwa nani? Kwa umma. Hili twalifahamu. Haya maulidi umfundishwa na mtume gani? Maulidi umfundishwa na mtume yupi? Ah, wajua istimbati, hebu acha fujo shekhe. Istimbati ya kuifahamu Mtume Muhammad sallam wala masahaba. Uje mimi na wewe tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ambazo hakutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni mfano ambao wa kutosheleza wewe katika mambo mingi ya ibada mnayoyafanya ambayo hayakuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ambacho hakikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada, hawakuifanya ibada ile masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ibada hairuhusiwi kwangu mimi na wewe kuifanya, kwa sababu hakuifanya Mtume sallam wala hakuifundisha wala masahaba. Tuelewana sisi? Kwa hivyo hapa ni kaida amma yaingia kila ibada ya uzushi. Usiongojee kuambiwa maulidi na itima na nini na dua baada ya swala kwa pamoja na zile adhkari za kuimba kwa pamoja. Si nyingi basi, bid'a nyingi sana. Wewe kabla hujafanya ibada mwanzo uliza, hii ibada ninayotaka kuifanya, je, aliifanya Mtume sallam na masahaba wake? Hawakuifanya, basi niwache bana, usinisumbue kichwa. Mimi nitafanya alichokifanya Mtume sallam, hakukifanya sikifanyi, nitapotea. Nikifanya hivyo nitapotea? Siwezi kupotea. Sasa wasiwasi wenu ni nini? Watu wa bid'a waambia watu wa sunna, nyinyi mmepotea. Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Hata Firaun pia asema hivyo. Firaun aambia watu wake, mimi naongoza njia iliyonyooka. Firauni, hata wewe pia Firauni, we hata haya huna. Wama ahdikum illa sabila rashad. Firaun. Na ndivyo ilivyo kila mpotofu, aona kila anachokifuata ndio uongofu. Tusema sisi kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, tusizidishe chochote, tushikamane na yale aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Je, tutapotea? Ikiwa hatupotei, basi kwa nini mwatuita wapotofu? Mimi nasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano salatul fajr rakaa mbili, nitaswali rakaa mbili, siongezi. Wewe ananiambia swali tatu, mfano. Yupi atakuwa ameongoka hapa? Yule aliyeshikamana na zile mbili. Ama utasema kwa sababu huyo amfanya tatu zake nyingi zaidi apata thawabu zaidi? La, utasema apata madhambi sababu mkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii si katika swala kuwa watu waongeza swala, la la, sisemi hivyo. Lakini katika ibada yoyote, ikiwa katika swala haisihi, basi hakuna ibada yoyote itasihi ambayo hakuifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.